Jambo jingine ni kukata tamaa na rehma ya Allah. Ikawa wewe umekata tamaa kabisa kwa sababu uko kwenye dhiki fulani, kwa sababu ya ufakiri uliokuwa nao, au pengine ulikuwa una shughuli yako ifanya, kama ni kibarua wafanya, ushafukuzwa kibarua, wakata tamaa kabisa, mimi basi tena maisha haya ndio basi tena, mimi nishakufa. Kama ni biashara wafanya, umefilisika, sasa ndio umekata tamaa kabisa, umechanganyikiwa, sasa wazimu umeweza kukujia, wasema peke yako, warusha mikono nini, kwa sababu umefilisika, umekata tamaa na rehema ya Allah. Au kwa sababu katika maradhi, na hiki ni kitu kigumu sana. Watu wengi wanadhani mtu akishaingia katika maradhi basi anaona kwamba basi mimi nafa, hakuna jingine. La, pengine ikawa huo ni mtihani Allah amekupa na anaweza kuondoa, lakini kwa nini ukate tamaa? Usikate tamaa na rehema ya Allah tabaraka wa taala.